Shukuru jamani.
Karibu bwana. Wewe, umuone mgeni umsalimie.
Shikamoo.
Marahaba mjomba, ujambo?
Jambo.
Jamani, kamekuwa kakubwa.
Kakua sasa hivi.
Ndo Asma eh?
Zau. Huyu ndo Asma.
Ujambo?
Jambo.
Jamani, nilikumisi.
Uona mimi si unanijua? Ushe kuniona wapi?
Yaani tayari nishaanza kudhalilika. Yaani wewe nilikuacha kipindi ukiwa mdogo hivi, yani bado unapakatwa kwenye mikono hivi.
Afu Asma, kwa tabia unakuwa na tabia mbaya lakini. Nilikwambiaje kama wageni wakija mdomo wako uzuie. Kaka usijali. Ah, si unajua tena watoto ndo walivyo. Ataacha.
Basi.
Hamna shida dada, usijali, watoto wa mjini hao. Lazima wawe watundu. Kule kwetu sisi hamna mtoto mtundu eh? Hata mtundu saa ngapi? Mara ameparamia mipera, mara kaparamia mipapai, eh? Lakini huyu anajifunza kuongea akiwa mdogo kabisa kwa sababu amekulia mjini huku harakati ni nyingi. Kwa hiyo siri kabisa dadangu, ondoa shaka kuhusiana na hilo.
Haya. Unaondoka lini?
Mtoto huyu jamani.
Wewe Asma, mbona kuna tabia mbaya lakini mwanangu? Au unaondoka lini wewe hapo kwako? Kwa babako huko. So hapa sio kwako, hapa kwangu mimi. Na hapa aondoki ndo kaishafika.
Dada, nikwambia kitu, usimpokee kama jinsi nilivyokuambia, huyu ni mtoto, anahitaji kuna nini? Anahitaji kukewa. Ushaona? Anko, mimi hapa bado nipo kwa kweli. Yaani nimekuja kuwasalimieni kijijini kule hali ni ngumu, eh? Hali ni ngumu kijijini. Watu wanalima tu, ukiamka asubuhi hoi shamba huko. Ukirudi jioni kazi hamna, kwenda visimani kuchota maji. Kwa hiyo hapa bado nipo mjomba, wala usiwaze.
Kama kijijini ni hali ngumu, hadi sisi wenyewe huku ni hali ngumu.
Wewe Asma, kakuuliza. Unasema hali ngumu, ushakutoa hata shilingi 100 yako humu ndani watu tupike. Hebu zuia huo mdomo wako, nitakupiga ujue. Ushanisahau eh. Sasa endelee hivyo hivyo. Kaka bwana. Mtoto huyu.
Ni mtoto lakini ana maneno mazito. Hey. Mjomba, mimi hapa ndo nimeshafika, bado nipo sana. Eh?
Kwa hiyo mjomba, hujaona kote huko. Umeona ukimbilie sisi, utubanebane.
Dada, kwani mtoto mimi nimegombana naye? Eh? Mbona kama hujamfunza vizuri jamani huyu mtoto eh? Watu kijijini sisi hawa tunachapa, tunatia ngoda kabisa. Yaani mtoto kama huyo akileta dharau chapa. Eh? Mtoto anatakiwa akue katika mazingira ya dini. Mtoto anatakiwa akue katika mazingira ya heshima, awe na nidhamu. Sasa mtoto anaongea jamani namna hii kweli dada eh?
Sasa kakaangu, mbona kama unanifundisha kulea sasa? Eh? Huyu ni mwanangu mwenyewe, tamalizana naye. Usinifundishe kulea. Wewe maisha vijijini na mjini ni vitu vili tofauti. Ushanielewa eh? Kwa hiyo mwanangu wewe niachie mimi, wewe dili na mimi tu.
Lakini dada, unaposema kwamba huyo ni mwanao unakosea. Kwa sababu huyu mtoto ni damu yetu sisi, eh? Wewe ni dada yetu, sisi ni wadogo zako. Kwa maana mtoto akizaliwa sisi ni damu yetu, tuna haki ya kusema. Eh?
Kwa hiyo kusema ndo nifundishe mimi kulea, si ndio?
Dada utakuwa umeninukuu vibaya. Yaani kwamba mtoto anapotakiwa kufika katika mazingira kama haya, ameshakuwa kama hivi, mpaka hapo alipo anatakiwa awe na nidhamu. Ajue kwamba huyu ni mkubwa. Kwanza, ajue kwamba huyu anastahili kupewa heshima yake. Huyu maneno gani ya kuongea naye? Sasa mpaka hapo alipo mtoto haelewi kitu. Unaona kabisa kwamba anachoongea hapo kwamba yani anaropoka, hajui kuongea, anaongea kitu gani. Dadangu.
Huyu ushasema ni mtoto akikua ataacha. Kwani wewe zamani ulikuwaje? Hebu kwanza. Ulikuwa unamsumbua mama we, mnakimbizana, anakutafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, unatoka asubuhi nyumbani, unarudi jioni. Lakini ulipokuwa sumeacha, basi na huyu akikua ataacha. Huyu mtoto tu unamsumbua.
Hilo nalo neno. Lakini dada yangu, mimi nilikuwa kweli mkorofi. Mimi kweli nilikuwa nikitoka na kuinda mapanzi shambani kule. Piga mapanzi mpaka jioni. Nikirudi nyumbani, heshima na adabu. Akija mkubwa, salamu. Lakini huyu sasa sio kwamba eti ni mtukutu wa nani hii. Huyu hana heshima.
Ndio maana mimi nimekwambia aondoke. Ndio umeona hivyo anakufundisha kulea.
Wewe naye acha kidomodomo. Kaka, ingia chumba cha kati hicho, ndio kitakuwa chumba chako, sawa?
Asante dada.
Aya, peleka begi basi.
Kwa kweli mjini raha sana yani.
Miguu yako inanuka.
Hivyo mtoto mbona huna adabu? Mimi wakuniambia miguu yangu inanuka. Lakini kuti nimekuja hapa mjini, utatia tu adabu. Nakwambia ukweli mimi.
Sasa kama miguu inanuka usiambiwe.
Oi, wewe unajua katoto hakana adabu.
Haya. Vipi tena, vipi tena?
Nimekabumunda hakana adabu, mimi kana nisimanga simanga hapa nimekaa zangu mimi kana nisimanga.
Kaka, sasa naona unataka kutibua tumbo. Yaani unanipigia mtoto wangu? Leo tu unanipigia mtoto wangu?
Dada mimi kana niambia miguu yangu inanuka. Sasa mimi miguu yangu inanuka kweli dada?
Hey. Mwanangu, mrudishie, mrudishie. Hey. Ndani. Tena ushike.
Dada huyu mtoto unamfundisha dada, huyu mtoto unamfunza vibaya.
Kaka.
Huyu mtoto atakuja kukupiga makofi huyu. Mimi na hapa chini kama pangekuwa pana mchanga hapa mimi ningelamba udogo. Mtoto unamfundisha vibaya huyu. Atakuja kukupiga makofi huyu kubwani.
Unapoelekea safari ya kwenu inakuhusu. Endelea hivyo hivyo. Mwanzo leo mwisho leo kumpiga mwanangu. Mtoto wenyewe ndo kwanza huyo huyo mmoja, sina hata mtoto mmoja. Najua kama na mayai mengine kwa tumboni.
Toka nizaliwe sija kuona mtoto mwenye miaka 7.
Naomba uishie hapo hapo. Tuheshimiane kakaangu, heshima na adabu. Nimemaliza.
Dada lakini umezidi. Mimi nakwambia ukweli. Huyu mtoto atakuja kupiga makofi huyu. Mimi sio kunidharau kiasi hichi afu unakuja unamgombelezea. Wewe ndio unasababisha huyu mtoto awe na kiburi. Mimi nakuchana tu ukweli makavu live ya Wasafi. Lakini kama nguo. Ngoja nikahake. Ehe, nimekubamba.
Mama nini?
Nimekushika. Wewe mamako kama ametoka kupika hapa muda si mrefu, wewe unafunua jikoni unadokoa mboga, si ndio?
Na nikakwambia mimi nadokoa.
Nimekuona kabisa umefunua mfuniko, unadokoa mboga. Mama amepika unadokoa mboga.
Nilikuwa naangalia mboga gani?
Ah! Unaangalia mboga gani hapa wakati nimekuona mtu anadokoa mboga pale, mimi mbona unafanya kama sina akili eh?
Nifanya hivi. Hivi mimi nadokoa. Hivi kitu nilikuwa nafunua hivi tu naangalia.
Ah, unajifanya mjanja. Nenda sebuleni.
Siendi.
Nenda sebuleni.
Kumekucha. Kumekucha tena.
Dada huyu mtoto unamfundisha vibaya dada. Yaani mimi nimekuja hapa namuona kabisa anadokoa mboga pale.
Hivi kaka unanitafuta nini?
Nimemkuta anadokoa nyama.
Kaka unanitafuta nini?
Dada mimi sikutafuti, mimi nakwambia ukweli.
Jana nimekukanya kuhusu mwanangu, naomba usinipigie mwanangu. Kachukue kwa huko, ukapiga uso. Sitaki umguse mwanangu. Nishakwambia huyu ndo yai langu. Sitaki unipigie mwanangu. Kama amekushinda kukaa hapa, naomba uchukue vilago vyako ondoka.
Dada huyu mtoto unamfundisha vibaya dada, kila anachokifanya unamtetea, lakini nakwambia mtoto ndio maana anakuwa tabia mbaya huyu mtoto.
Muache, ni wa kwangu. Kaa hapa mwanangu. Ni wa kwangu, muache, akiharibika ni wa kwangu, nitajua mimi. Kama amekushinda kukaa, naomba uchukue vilago vyako kwenu, usitupe taarifa kwa tumekaa raha mustarehe.
Ah, nisikilize.
Hatuna shida yoyote.
Nisikilize. Komoni haha. Nakwambia atanyooka huyu.
Labda nife, so nipo hai.
Kwa sababu niko hapa, huyu atanyooka. Lazima atakuwa na adabu.
Sasa kwako, kawako, kwako hapa.
Hainihusu.
Yaani yuda yake hii moja mwanangu. Subiri ataondoka tu. Njoo.
Dada, kama jinsi nilivyokuambia, mimi sasa hapa nilipo nahitaji kamtaji tu mimi niingie kufanya biashara. Mimi maisha shamba shanichosha mimi.
Ulikuwa unahitaji kiasi gani labda?
Hapo kama 300,000 hivi au 4, mimi niingie nianze kuuzauza nyanya nitembeze tembeze. Si unajua sisi kule Tanga mambo ya biashara ndio kila kitu yani.
Unataka ya kutembeza kukaa hapo hapo? Maana kakaangu nailijua lilivyokuwa kali ndugu yangu.
Ingependeza kama ya kutembeza kwa sababu kukaa hapo hapo mpaka msubiri mteja aje, umechelewa sana. Mimi napenda ile manyanya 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 manyanya. Ndio nzuri hiyo. Yaani hapo kwa mteja anadaka.
Mama.
Jamani jamani jamani, huyu mtoto.
Asma, si chupi yangu hiyo.
Kwani kuna shida gani?
Sasa unaogopa nini nawe kaka?
Dada, mimi nilikwambia kwamba hii aibu utaitaka mwenyewe. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Umeona sasa? Aibu ndio hizo. Mimi hata nashindwa hata kuangalia kinachoendelea huko mbele.
Yaani mwenyewe mpaka naona aibu. Yaani yule mtoto kanitia aibu mbele ya kakaangu Asma. Asma! Hivi unanitafuta nini wewe mtoto wewe? Mungu we.
Dada, mimi nimekwambia kwamba niachie mtoto mimi nimshughulikie.
Kaka, kwa hatua hii alofikia, nimenyanyua mikono juu. Naomba umpige, ila tu mbakishe macho.
Ah, imeisha hiyo, imeisha dada. Subiri sasa nikamwonyesha adabu. Asma. Mimi si nilikwambia.